الحمد لله رب العالمين.
Anasema wahiya takhafu min ghadabi rabbiha wa iqabihi, ilhali mwanamke mu'min mwema ana hofu, anatakiwa awe na hofu min ghadabi rabbiha wa iqabihi, kutokamana na ghadhabu za Mola wake na adhabu zake.
Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Idha asat zawjaha, pale atakapomuasi mume wake. Waqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na kwa hakika ameshasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja hadithi ya Amr ibn al-Harith radhiyallahu anhu kwamba amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ashaddu an-nasi adhaba, watu watakaokuwa na adhabu kali zaidi yauma al-qiyama, siku ya kiyama, ithnani, ni watu wa aina mbili. Imra'atun asat zawjaha, kwanza ni yule mwanamke anayemuasi mumewe, anakwenda kinyume na maelekezo ya mume wake, anamuasi, anamwendea kinyume. Mume anamtuma hatumiki, anaelekezwa na mume haelekezeki. Huyu ni wa kwanza, atakuwa na adhabu kali kuliko watu wote siku ya Kiyama. Wa pili, wa imamun, na imamu amma qauma, amewaongoza watu, wa hum lahu karihuna, ilhali hawampendi. Hawampendi kwa nini? Kwa umbile lake? Aa. Hawampendi kwa nini? Kwa utaifa wake? Aa, hapana. Hawampendi kwa nini? Kwa rangi yake aliyokuwa nayo? Aa, hapana. Kwa sababu ya jambo ambalo linafungamana na dini. Ima ni muongo, na dini haitaki uongo, huu ni muongo kabisa. Au ni mtu fasik, anafanya maasi, sisi hatumpendi mtu wa maasia awe kiongozi wetu anatusalisha, au kiongozi wetu katika mambo makubwa. Au ni mtu wa dhulma dhulma, au ni mtu asiyejua, au ni mtu wa bid'a na mfano wa haya. Wakawa wanampenda mwingine kwa sababu ya dini yake na uzuri wa dini yake, mkweli, anajua, ni mtu wa dini, mtu wa akhlaq. Hadithi ameipokea Imam Tirmidhi wa Ibn Abi Shayba kutoka kwa Amr ibn al-Harith ibn al-Mustaliq radhiyallahu anhu. Falmar'atu almuslimatu, hivyo mwanamke wa Kiislamu, tukbilu ala ta'ati zawjiha, anakuwa na ikibali katika taa ya kumtii mumewe. Ikibali, analiendea jambo la taa. Watakhafu min isyani zawjiha, na anahofu jambo la kumuasi mume wake, hilo la muhofisha zaidi, kinyume na wengi wa wanawake. Aweza kaonesha kukutii pale upo, ukishasafiri, ukishaondoka, yale usiyoyapenda usiyoyataka ndio anayoyafanya. Huyu hana hofu na Mola wake, siye huyu anayekusudiwa kwamba almar'atu salihah almubarak, siye huyu. Anafanya ukiwepo au anakatazika na usiyoyataka ukiwepo mbele ya macho yako, ukimpa mgongo basi kosa. Huyu si. Kwa nini anakuwa na ikbali kwenye taa ya mumewe na kumhofu juu ya kumaasi? Liannaha tarju thawab Allah, kwa sababu yeye huyo anataraji thawabu za Allah. Watakhafu iqaba, na anaogopa adhabu zake. Lakinaha ma'a ta'atiha li zawjiha, lakini pamoja ya kwamba anamtii mume wake, la tuti'uhu illa fi ghairi ma'siyati llah, hamtii isipokuwa katika yale yasiyokuwa maasi. Yale yasiyokuwa maasi anamtii, yakiwa maasi hamtii. Amma idha amaraha bima'siyati llah, ama ikitokea kwamba amemuamrisha maasi ya kumaasi Allah, fa innaha la tuti'uhu, hakika almar'atu almuslima as-saliha almubaraka la tuti'uhu, hamtii mume wake.
Kama lau amaraha an tumakkinahu, kama ambavyo lau ikitokea mume amemuamrisha mke wake antumakkinahu, amwezeshe min alistimta'i bima la yajuz, kustareheka naye kupitia mambo yasiyofaa. Fa innaha la tuti'uhu, mwanamke Muislamu mwema mubaraka hamtii mume wake katika hilo. Anataka amwendee kinyume na maumbile. Mke wangu nitakupa gari, nikubalie. Mke wangu bwana, wajua mimi sipati raha, basi tu. Kuna akhi mmoja anasema amesikia mwanamama mmoja akilalamika kwamba mume wake anapenda amwendee kinyume na maumbile, akitaka kumpa ile ya halali mke wake, kumpa mumewe ya halali, mume anamwambia hii mimi sitaki, hii kaitoe, hata kaitoe sadaka. Akhi mmoja hivi aliwahi kulalamikia habari moja ikiwa imesihi hii habari. Lakini wako wanaume wanaowataka wake zao kinyume na maumbile na wanawarubuni baadhi ya wakati. Mtu anakuwa na tabia yake anayo endelevu tangu zama zake hizo mpaka ameoa binti wa watu afifa, amejituliza, binti muungwana, anajifanya kama vile anakosea njia, kama vile anakosea njia, lakini anamwangalia yule mwanamke atasemaje. Akiwa binti amekuja juu, vipi mume wangu? Ah, wallahi da, astaghfirullah azim, usiku watu wa giza tu watu nani bwana, nisamehe mke wangu. Akiona kapiga kimya, anamalizia haja yake. Akiona hataki, anaweza kumbembeleza, wajua kidogo kidogo mke wangu utazoea, kuna shida, mimi haswa nafurahishwa na jambo hili, siri yako mke wangu baina yetu ni stiri, ni stiri mumeo. Akimwona anamjia juu, atasema shetani kanipitia, basi tusameheane, mambo yaishi. Harudi tena kwa mwanamke huyo. Lakini wengine wanaendelea kuendelea kuwarubuni. Mimi ukinipa hii mke wangu, ukiniridhisha haswa kwa kunipa hii, vile viwanja vyangu vinne, kimoja na kuandikisha jina, wallahi alazim. Na ukiendelea nitakununulia mimi gari, nitanunua boda boda mimi, itakuwa ni yako na kupokea hela. Mtu anajifanya hivyo, anajitangu moyo wake mgumu mwanamke, mpaka aona mume wake mwingine, mume amemkasirikia wiki nzima, hasemi na yeye, kisa amemnyima kitu hicho. Sasa atafanyaje? Ameshazaa watoto watatu na yeye, sasa tukiachana hapa itakuwaje? Kwani sinamridhisha, lakini moyo wangu nimechukia. Dhambi si zake mwenyewe. Watu wanakwenda mwisho, mtu anakuwa ni ada yake, wanakwenda kuumbuka mahospitalini wanapokwenda kujifungua. Wallahi alazim. Sasa mwanamke huyu tunamzungumza, almar'atu as-saliha almubaraka, hamtii mume kwenye kila alitakalo kama hili. Walau amaraha an tatajammala bima la yajuz, na lau pia mume akimuamrisha huyo mke wake an tatajammala, kujipamba, bima la yajuz, kwa asiyofaa, kanamsi mathala, kama vile kutinda nyusi, kwamba mke wangu bana, manyusi yako mengi yamejaa mpaka najisikia tafrani, shika pesa hizi, nenda saluni katengeneze nyusi zako, taka usitengeneze nyembamba mithili ya mwezi mwandamo, ndio mapenzi yangu mimi, shika pesa hii. Fa innaha la tuti'uhu, asimtii. Mwanamke mwema hamtii mume katika hilo. Au amwamrishe mwanamke wangu mimi kuna makucha fulani nimemwona nayo dada mmoja hivi, makucha marefu imepakwa rangi nyekundu na nyeupe na nyeusi nyeusi kwa mbali, shika pesa hizi kaniwekea makucha. Anasema Sheikh, baadhi nisai, baadhi ya wanawake, yattasilna, wana Wanapiga simu, wayakulna, na wanasema, ya sheikh, inna zawji yaqul, mume wangu ananambia, inna jabinaki yahtaju ila nams. Jabini sehemu hii, paji la uso, paji lako la uso lahitaji kutengenezwa nyusi. Fanmusi sha'ra aljabin, tengeneza nywele zako za nyusi. Kwa maana tengeneza nyusi zako, katinde nyusi. Haya malalamiko wanalalamikiwa mashekhe na baadhi ya kina mama. Mwingine, inna zawji yaqul, mume wangu anasema, ananambia, inna sha'raki, hakika nywele zako, yahtaju ila wasf, zinahitaji kuunganishwa, zikaongezewe, kaongeze nywele hizo, kaunganisha. Mwingine, inna zawji yaqul, hakika mume wangu ananambia, ilbasi li albaruka, nivalie wigi. Fahal uti'uhu ya sheikh, je sheikh naruhusiwa kumtii? Fa inna haqqa zawji adhim, kwa sababu haki ya mume ni kubwa. Falnasma' hadhihi alqissa, hebu tukisikilizeni hiki kisa. Sheikh anasema lina'lama annahu la yajuzu lilmar'a, ili tuelewe kwamba haifai kwa mwanamke an tuti'a zawjaha fi hadha, kumtii mume wake katika jambo hili. Faqad ja'at imra'atun ila rasulillah, alikuja mwanamke mmoja kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, kama inavyosema hadithi ya mama Aisha radhiyallahu anha. Fadhakarat lahu, akataja yule mwanamama kumtajia mtume sallallahu alaihi wasallam habari annaha zawajat ibnataha, kwamba yeye amemuozesha binti yake, wa anna sha'ra ra'siha, na kwamba nywele zake za kichwa, nywele za kichwani mwake, qad tama'ata ay tamazzaqa, zimekatika katika, ana vinywele butubutu, si virefu, nywele zake zimepukutika, zimebakia nywele hafifu. Waqalat, na akasema yule mama kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna zawjaha, hakika mume wake binti yangu, kwa maana mkwe wangu, amarani, ameniamrisha mimi mamake mkwe, an asila sha'raha, niziunge nywele zake huyo binti yangu ambaye ni mkewe, nizizidishe kwa kuzivisha juu yake nywele za kuwazima, bisha'rin musta'ar, chukue nywele nyingine niongezee. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, qad lu'ina. Riwaya inasema akasema la, hapana. Ameanza hivyo, la, hapana, innahu, hakika hali ilivyo, qad lu'ina almusilatu, wamelaaniwa wanaowaunga wenzi wao. Musilatu, na unaweza ukasema muwassilatu, inafaa kwa kuitia shadda, muwassilatu, wenye kuunga wenzi wao. Na inafaa kusema muwassalatu kwa fatha ya swadi, muwassalatu, wale wanaoungwa, muungwa, muunga, wote wamelaaniwa. Msuka rasta, msusi, wote ni malunat. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna taa, hakuna utiifu kwa kiumbe katika mambo ya kumuasi muumba subhanahu wa ta'ala. Amepokea al-Imam Ahmad, al-Imam al-Hakim na wengineo.
Na imekuja hadith au athar katika Sahihi Muslim kutoka kwa Sa'id ibn al-Musayyib rahimahullah, mbora wa matabiina wa Madina. Qala, anasema Sa'id ibn al-Musayyib, qadima Muawiyah lil-Madina, alikuja Muawiya katika mji wa Madina kutokea Sham, Amirul Mu'minin. Fakhatabana, akatuhutubia pale Madina. Akiwa anatuhutubia, akhraja kubbatan min sha'rin, akatoa furushi la nywele, wigi. Faqala, akasema, ma kuntu ara, akawaonesha wale wahutubia, ma kuntu ara anna ahadan yaf'aluhu illa alyahud, jambo hili la kuvaa mawigi kama haya sikuwahi kudhania kwamba kuna yeyote katika Waislamu anaweza akalifanya jambo hili zaidi ya kwamba hili jambo linafanywa na Mayahudi zama zao. Mambo haya ni mambo ya Mayahudi. Hakuwahi kudhania kwamba atakuja kuona kwamba kuna Muislamu pia analifanya hili. Wa inna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, na kwamba kwa hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam balaghahu, ilimfikia habari hii, fasammahu zura, fasammahu zur, akaliita jambo hili la kutengeneza wigi, manywele ya bandia, mtu akayavaa akadhihirisha kana kwamba ni yake, akaliita jambo hili kwamba ni jambo la uongo. Huu ni uongo, hii ni hadaa, kuwa hadaa watu kama una nywele kumbe huna nywele. Hadaa, ghish, wa man ghashana falaysa minna. Kwa haki ya kwanza hii tulisoma, haki ya mume iliyo juu ya mke wake, amtii mume wake, na taa ya mwanamke kumtii mumewe ni katika yale ambayo yako ndani ya uwezo wake, kwa ushahidi wa nusus nyingine za kisharia kama vile aya ya 16 ya suratu At-Taghabun. Allah anasema fattaqullaha mastata'tum, muogopeni, mcheni Allah kadri ya uwezo wenu. Lile ambalo liko nje ya uwezo wako na mume analitaka lakini halipo kwenye uwezo wako, hakuna taa kwenye hilo. Tumeelewana vizuri hapo? Mume ataka umzalie watoto 20 mfano, na wewe una operation 4, ugomvi, nataka umzalie, usisikilize madaktari waongo tu. Tumeelewana vizuri hapo? Ilhali amepewa maelekezo na daktari Muislamu muaminifu mwenye khibra na kazi yake, kwamba mama, kwa tunachokiona kitaalamu hawa watoto hapa basi sasa hivi. Mume asema tazaa hawa na nataka kuna wengine watatu, mhutaki bana, mimi na wewe bado tuachane. Kwa unamtii katika lile ambalo lipo katika uwezo wako. Huu ni mfano tu nimeutoa. Allah anasema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, aya 286 ya suratul Baqara. Allah haikalifishi nafsi ya yeyote ila kila nafsi kwa kadiri ya uwezo wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alaikum min al-a'mali ma tutiqun, ni juu yenu kuyafanya matendo yaliyo ndani ya uwezo wenu. Ametaja Bukhari na Muslim. Na kutoka kwa Jariri bin Abdullah al-Bajali radhiyallahu anhuma amesema bay'atu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama ala sam'i wa ta'a, nilimpa bai'a Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sharti la kusikiliza na kutii. Falaqanani, akanilakinisha maneno, fi mastata'tu wan-nushu likulli muslimin, sema kwamba nitatii, nitasikiliza, fi mastata'tu, katika yale yaliyo katika uwezo wangu, katika yale yaliyo ndani ya uwezo wangu. Sema hivyo, nikasema kwa yale yaliyo ndani ya uwezo wangu, wanushu likulli muslimin, na kwamba nitamnasihi kila Muislamu. Sema hivyo, nikasema hivyo.
Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.